All right.
Iko sawa.
Max, una roll.
Iko sawa. Rolling.
Uko wide, ni tight.
Ah, iko sawa.
All right. Let's roll.
Guys, Omosh Jakababa wana welcome to Omosh One Hour Song ndani ya Landos Cafe and Lounge ambayo iko hapa B Center. Hapa ndio nafanya show zangu hapa Landos, na ukiangalia mbele yangu hapa Landos tuko na chakula mzuri sana. So every Monday tuko hapa Landos Cafe and Lounge na chakula yetu ni mzuri na tunafanya 24 hours. So tumekaribisha kila mtu Landos Cafe and Lounge. Leo kwa show yangu I think niko na mtu sio mgeni sana mbele yenyu. Niko na Usiku wa Manane. Wengi wanamuona, saa zingine pia anapotea. Wengine wajua Usiku alizaliwa wapi, Usiku ako na bibi ama hana, na hii jina ya Usiku wa Manane ilitoka wapi. So kama unataka kusikia mengi kuhusu Usiku wa Manane, kaa chini na watch hii video mpaka iishe. Oh, Usiku wa Manane
Yes.
uko aje?
Salama.
Yeah. Mimi najua jina yako ya Usiku wa Manane. Jina yako yenye kwa ID unaitwa nani?
Jina yangu ya ID ni Dominic Ouma Onyango.
Ongea na sauti.
Jina yangu ya ID ni Dominic Ouma Onyango.
Dominic Ouma Onyango.
Yeah.
Dominic Ouma Onyango amezaliwa wapi?
Kuzaliwa Rongo Kamagambo, ile sehemu inaitwa Opako.
Ongea na sauti Usiku.
Nimezaliwa
Ama ya kule keki kwanza. Haya, sawa. Umezaliwa Opako. Sasa wewe ni mwana Migori. Hiyo iko Migori.
Migori County.
Na hii jina yako Usiku wa Manane ilitoka wapi?
Na hii jina yangu Usiku wa Manane, wakati tulikuwa na shida sana.
Ati wakati?
Tulikuwa na shida sana.
Ongea na sauti Usiku wa Manane.
Wakati tulikuwa mambo imefinywa sana.
Mambo nini?
Na mambo serikali ilikuwa imefinya mambo sana.
Mambo gani ilikuwa imefinywa? Hiyo ni mwaka gani?
Iliyopita. Wewe mwenyewe ulipanga saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Mimi nilipanga saa 10 na tulipanga ama nilipanga?
Tulipanga.
Tulipanga na wewe?
Mimi
Haya, nilipanga kutoka asubuhi.
sisi lakini sisi tulikuwa tumeipanga usiku wa manane.
Usiku wa manane? Mulipanga maandamano usiku wa manane. Sasa ndio nini sasa ifanyike usiku wa manane?
Ndio wapate shughuli imeisha. Tuwasaidie hata unawauliza nini ilifanyika wajui.
Ndio uongee hii mambo ya usiku wa manane, wewe ulifikiria nini?
Ndio niongee mambo ya usiku wa manane.
Ulifikiria nini ama uliosema tu uliamua kusema tu usiku wa manane?
Sikuamua kusema usiku wa manane. Ilikuwa imepangwa mzuri, na hiyo maandamano ilikuwa imepangwa mzuri kabisa.
Nani alikuwa anapanga maandamano?
Hiyo naye ilikuwa ni jeshi ingine.
Usiku wa manane uko na familia? Kuna watoto wangapi?
Mimi watoto wawili.
Wow.
Niko na watoto wawili.
Hapo usiku wa manane mtu mwenye ako na familia hata akitingisha kichwa, umesikia ni mtu ako na familia, ako na watoto wawili.
Watoto wawili.
Yeah. Kijana boy ama wasichana wote.
Niko na vijana wawili.
Ai. Hiyo sasa hivi kwa serikali ya Ruto ukizaa watoto wawili sasa hiyo ni 1 million, 1 million, 1 million, 1 million. Sasa hiyo kuna 2 million. Wanasoma wote. Wanasoma wote. Wow, wanasoma hapa Nairobi.
Kuna moja anasoma kwa shosho yao huko Sabo.
Shosho yao kwa kina mamako ama kwa kina bibi ama kwenyu.
Kwa kina bibi.
Usiku mbona mtoto wako anaishi kwa kina bibi
Shosho yake ndiye anampenda.
kukuliko?
Shosho yake anampenda kabisa.
Shosho
Lakini anakuja hata hivi.
yake yani Sosi yake anampenda kukuliko.
Hata hii weekend atakuja.
Usiku ni usiniangushe bwana. Usiniangushe. Wewe ni mwanaume ndio kichwa ya nyumba bwana. Mbona wewe umekubali, wewe ndio ulikubali tu aende tu. Mtoto aende. Ama ulishindwa na maisha ukasema hapana. Oh, mama nani, wacha huyo mtoto aende huko. Nitakuwa namshughulikia.
Kulingana na unajua mimi niko na bibi wawili.
Yeah, uko na bibi wawili.
Mmoja ni Mjaluo, mmoja ni Mkamba. Sasa huyu mwingine wa Mkamba ako huko ndiye anasoma.
Usiku wa manane uko na bibi wawili.
Niko na bibi wawili.
Wa
What is funny?
bibi wawili. Mmoja kuna watoto wangapi? Mkubwa kuna watoto wangapi?
Ni moja moja. Moja moja.
Na wote wako unaishi nao mahali pamoja ama?
Mmoja ako Ushago, mmoja niko nao.
Mmoja umemwacha nyumbani. Mdogo ndiye ako nyumbani ama mkubwa ndiye ako nyumbani? Mkubwa ndiye ako nyumbani.
Nyumbani.
Kuna mdogo hapa.
Niko na mdogo.
Hey, nisalimie.
Kuna mdogo hapa.
Usiku kuna bibi wawili.
Wawili.
Kwa nyumba kubwa unatumia bajeti ya pesa ngapi?
Kwa nyumba kubwa. Hiyo naye kulingana pia hii simu yetu.
Usiku wa manane uko na bibi wawili.
Niko na bibi wawili.
Na umesema kila nyumba kuna bibi na mtoto, nyumba nyingine pia kuna bibi na mtoto, which means kwa familia yenu kwa sasa nyumba yako mko watu tano.
Na mtoto. Na tuko watu tano.
Oh, kwa nyumba kubwa, nyumba yako ya bibi yako mkubwa, breakfast unatumia pesa ngapi asubuhi?
Breakfast. Breakfast nikistrain kabisa, nikitaka kulingana na mambo ya jua kali, hii jua kali tunafanya.
Yes. Hizo siku
Naweza wacha 300 hapo.
300 usiku kwa nyumba ya hiyo ni bibi.
Breakfast.
Breakfast kwa bibi mkubwa 300, lunch
Lunch. Naweza mtumia saa zingine,
saa zingine lunch na saa zingine.
sio saa zingine.
Oh.
Sio saa zingine. Sio saa zingine.
Haya, breakfast 300. Bado tuko bibi mkubwa. Haya, breakfast 300, lunch
Lunch. Na naweza mpatia ile inapatikana kulingana na maisha.
Supper. Sasa tuseme kwa mabibi za usiku wa manane lunch ni ikipatikana, si ndio? Usiku
Ni kweli.
sasa. Haya, breakfast kama kawaida 300 iko lakini ikifika lunch ikipatikana, tukutane usiku unatumia ngapi?
Lakini ni usiku naweza ingia mahali ni beti nipeleke.
Usiku nimekuuliza sapa yako kwa bibi mkubwa unatumia pesa ngapi?
Kwa siku.
Kunywa maji, kunywa maji. Maji. Okay. Tunarudi hapo tu kwa umesema usiku unatumia pesa ngapi?
Usiku.
Unaitwa usiku. Haya, kwa nyumba yako usiku yako, usiku kwako kwa bibi yako mkubwa, sapa yake ya usiku ni pesa ngapi?
Kuna biashara huwaga.
Usiku sapa yako ya bibi yako mkubwa ni pesa ngapi?
400.
400.
Ina extend mpaka tena kesho. Jua mpaka kuna chama yake pia, unajua lazima ingie chama yake pia. Hapo siwezi zushana naye.
Haya, haya, sasa wacha tupange. Napanga nyumba yako. Na sasa napanga nyumba yako. Kwa nyumba ya usiku wa manane mkubwa, ikifika asubuhi anawacha 300, lazima wache. Nyumba ya usiku wa manane ikifika lunch, kama kawaida table inasoma ikipatikana, watafanya watakula. Ikifika usiku wa manane anatumia 400, na hii 400 mama aone venye watoto watasoma na hii 400 mama aone venye ya shule hii ni kando.
Mambo ya shule, mambo ya shule hiyo ni kando.
Kando.
Mambo ya shule ni kando.
Hii 400 ni biashara na sapa.
Hiyo. Lakini mambo ya shule lazima.
Usiku 400 ya usiku ni sapa, anunue sapa na weke tena ya sapa.
Si wako na chama yao.
Ni usiku hii 400 bibi achukue yake, atoe ya kununua chakula, then tena atoe yake ya chama.
Anajua venye apanga.
Haya, tumetoka kwa nyumba kubwa, tumekuja kwa nyumba ndogo.
Yeah.
Usiku kwa nyumba ndogo breakfast ni pesa ngapi? Which means hiyo hesabu yako ya bibi yako mkubwa, oh, ni 700 tukitoa ikipatikana. Haya, wacha turudi kwa bibi mdogo. Haya, bibi yako mdogo breakfast.
Bibi mdogo, breakfast naye bibi mdogo naye ni kanjwele, waga
Sema bibi yako mdogo ni kanjwele, mwambie akisikia.
sio kanjwele, ni lazima apewe ndio ule mtoto pia ako nyumbani.
Ni bibi wadogo, kama wewe ni bibi na wewe ni bibi mdogo. Sikia venye mnaongelelewa, umesema bibi mdogo
Kuna 500, saa zingine kwanza jua kali kidogo pia lazima apate 500 ndio ule mtoto pia ako nyumbani.
mia usiku. Usiku. Aya, kunywa chai bwana. Weka sukari, weka sukari. Weka sukari, weka sukari.
Acha niweke.
Hiyo ni chai. Ukimaliza hiyo unaongeza tena ingine unakunywa. Na sasa usiku kwa breakfast unakunywa kwa nyumba gani? Breakfast unakunywa kwa nyumba gani?
Breakfast. Napenda nyumba kubwa sana.
Usiku. Unatamani kukuwa na bibi wawili ama uko na bibi wawili kwa ndoto ama uko na bibi wawili serious? Nikwambia usiku twende nipe bibi wawili, unaambia ni huyu ni bibi yangu mkubwa na huyu ni bibi yangu mdogo.
Niko na bibi wawili.
Sawa. Nimekubali. Acha nikubali tu iishe.
Niko na bibi wawili.
Jaluo ni Mkamba ama Jaluo ni Jaluo ndio mdogo ama Jaluo ndio mkubwa?
Jaluo na Mkamba. Jaluo ndo mkubwa.
Na nini ilifanya ukaoa bibi wa pili?
Jaluo walikuwa wamenikosea, tukatengana kidogo. Sasa ile harakati ya ndoa, wakati ukiko kwa ndoa nikasema siwezi kaa peke yangu. Nikapata Mkamba, nikasema wacha kwa yeye akarudi.
Wewe bibi akikosea unamfukuza, unaoa ingine. Na si hata huyu Mkamba. Si maana huyu Mkamba kwa barabara na Mkamba shingo bibi usiku wa manane. Sikia venye anaongea. So aya tu breakfast yake tumesema ni 500, yake imepanda. Bibi mdogo naye ni 500 breakfast.
Lazima kwa sababu ya mtoto, juu mtoto anasoma kwa shosho wake.
Sasa breakfast yake bibi mdogo breakfast yake ni 500, si ndio?
Ayo naye saa zingine majioni, hiyo majioni.
Oh, sasa bibi mdogo ni pesa ikipatikana.
Majioni
Usiku ama wako kweli?
Eh?
Wako.
Wako. Wako. Wako. Wako. Wako.
Bana wako.
Wako.
Kulingana venye mnaambia na hiyo wako yote.
Wako. Wako.
Usiku wa manane umezaliwa wewe?
Mimi nimezaliwa 19, nimezaliwa 86.
86. They are still children.
Yeah?
They're still children.
Nimekuuliza bibi yako mdogo. Si umesema mko na bibi wawili.
Hey, mkono mkono hivi.
Na bibi yako mdogo mtoto wake wa grade
Oh, ako grade 2.
ako grade 2. Bibi yako mkubwa mtoto wake wa grade
Ako grade 3. Oh, sorry.
ni grade 3 na grade 4. Sawa. Kuja mwekee hiyo nini yake.
Aka side ingine.
Maxi, hapo umeona
Usiku wa manane.
Yeah.
Usiku wa manane, wewe ni mwanasiasa
Niangalisha
Mimi ni mwanasiasa.
sana.
Kabisa.
Enda tu utajisikia
Siasa.
kidogo tu moshi.
Nani kuna usiku wa manane ni nini unafanya una survive nayo?
Mambo yangu ya kusurvive wanga
Yeah.
Umezima ya
nyingine naitiwa ma skodi skodi.
IP.
Kama kuna mtu anaweka tiles mahali, tunaenda tunasaidiana.
Sasa finya hapo kwa hiyo button
Kama kuna mtu maybe gari inaweza kuoshwa hapo kwa mahorns, naenda nafanya hiyo shughuli haraka haraka, ndio napata hiyo fanya kama tatu nne ndio nasurvive nayo.
Finya.
Umesema uko na bibi wawili, una survive ukienda unaosha magari na
Juu nilikuwa nafanya na Magnet Ventures billboards.
Hiyo finye. Mosh. Finya hiyo ni button ya yellow.
Wakati nilikuwa nafanya na Magnet Ventures billboards,
Long press. Long, long press. Long press tu kabisa. Long press tu.
Bright, nisaidie simu yako.
umekataa.
Weka flight mode.
Sound recorder.
Eh.
So usiku umesema unaosha magari, unafanya nini?
Gari saa ingine mambo za billboards za hizi Magnet Ventures, kufanya mambo za assembling, unaweza umeitwa nafanya mambo za assembling, ikishasimamishwa hapo ndio unapata riziki yangu.
Si ati sijakuuliza kwa for example, umesema wewe ni mwanasiasa. Wewe pia unasimama, watu kila mtu anasema anasimama anasimama. Wewe pia unasimama kiti yoyote.
Jaribu.
No.
Mimi sijasema nasimama. Mimi ule anasimama, sema nasimama kitu yote mimi. Manake pia wewe ni siku nasimama, kasema nitakusupport.
Sasa nikisimama utanisupport na mali yako yote.
Nitakusupport. Kabisa.
Usiku utanitolea mali yako yote ni support nayo.
Wewe sawa.
Si umesema utanisupport.
Nitakusupport.
Sasa utanisupport na mali yangu yote.
Nitakusupport. Na nitakusupport.
Usiku umesema uko na mtoto, si ndio? Na ako grade, umesema ako grade 2. Oh. Nataka nikuulize, unajua Johnson Sakaja, governor wa Nairobi?
Ndio.
Unajua Babu Owino, mbunge wa Embakasi East?
Yeah.
Hao watu wote wanataka governor, si ndio? Nani Sakaja nani sitting governor mwenye ako
Yeah.
Babu ndiye anataka governor. Unaona? Na nimekuuliza mtoto wako anasoma wapi? Which means mtoto wako anasoma hapa Nairobi, hata wewe kuna business county najua ya Sakaja. Unajua hiyo story?
Nimesikia kwa jumla, manake ukienda unagadiwa kando, unagadiwa kando. Sasa najifanyia tu kimimi.
Unafanya nini? Unafanya nimekuuliza, si uko na mtoto?
Wana niko na mtoto.
Wewe pia unalipaga shilingi 5 ya chakula.
Ile wanakula kila siku. Yeah.
Sasa nikikuuliza kati ya Babu na Sakaja, nikwambia wewe upige mtu mmoja, utapiga nani?
Kulingana na mambo ya siasa, saa hii haijaanza.
Anza kampeni yao.
Usiku nimekuuliza kati ya Babu Owino na Johnson Sakaja. Babu akisimama na Sakaja, utapigia nani kura?
Babu kusimama na Sakaja. Mimi ndiye atapigia Babu Owino.
Kwa nini utapigia Babu? Kwa nini utapigia Babu? Kwa nini utapigia Babu?
Nimejaribu kutafuta hata riziki kwa nani, ndio anakula, but ndio hata kama mtoto anakula na hiyo shilingi 5.
Nani anakula? Nimekuuliza kwa nini umesema Babu akuwe governor?
Babu lazima kuwa gavana, manake kulingana kihistoria, na si ati Babu amesema atakuwa gavana. Babu ameapply.
Kunywa chai. Kunywa chai tangu.
Ameapply kukuwa gavana.
Apply.
Ameapply.
Babu ni rafiki yako sana.
Haya maswali inakaa ngumu aje na kitu tu simple.
Ameapply. Na venye ameapply,
Ama ni vile watu wabaki na hii majina. Kumbuka zile question tag, isn't it?
kuna time alisema atajaribu, lakini bado akishindwa, si bado constituency yake iko ya Embakasi East
Wasn't ndio hii. Hizi ndio question tag.
bado ipo, bado anakuja tu kulinda
Yani but ushaambiwa
Sasa wewe unasema tu Babu asimame tu, asimame hata akianguka tu akuje Embakasi East.
kuja tu Embakasi East.
Sasa wewe unaambia Babu achana governor akuje Embakasi East.
Sijamwambia achana nayo, manake
Aendelee.
uchaguzi bado haijafika, manake bado kuna race hapo mbele.
Aendelee na kazi.
Ile
Lakini wewe unamsupport kama Usiku wa Manane akuwa governor Nairobi.
kimimi mimi naye ningependa akuwe gavana, lakini baba Raila Amolo Odinga alishasema niliona baba alizindua Sakaja.
Usiku nataka kuongea na sauti.
Niliona baba amezindua Sakaja.
tunarekodi tu na ile tuko tunaongea sisi, tunataka sauti yako
Wapi?
Alisema Sakaja ndio kama
ishike.
Baba mgani?
Tunaongea sisi.
Raila Amolo Odinga.
Raila Odinga amesema Sakaja.
Niliona akizindua Sakaja.
Wapi? Walikuwa wapi?
Walikuwa kwa nini ile wakati ya akienda kuimpeachiwa
Na wewe ni mfuasi wa Raila Odinga.
kabisa.
Na akikwambia usiku wa manane Babu Owino amesimama na Sakaja amesimama, na akwambia usiku wa manane pigia Sakaja kura, wacha Babu Owino. Utapigia nani? Ni Raila amesema usiku wa manane wacha Babu pigia nani? Pigia Sakaja. Ama utapigia Babu mtu wako.
Unajua baba pia kuna hesabu yake. Baba kuna mahesabu zake mingi.
Which means kitu yenye Raila Amolo Odinga amesema is already right.
Siwezi kataa naye. Kataa na kuna hesabu yake. Juu pia usione pia amewacha babu, hajawacha babu. Manake pia watu wanasema wakae na babu chini waongee ili amani ikue. Manake hapa mbele
Kwani Babu na Raila wamekosana?
unaona kisiasa ya chini chini huku wanaona ni kama baba na babu wamekosana. Kisiasa ya hapa chini wanasema baba hataki babu.
Nani na wagani wa
Ground. Ground.
sasa wewe ungependa kuambia baba nini?
Mimi ningependa kuambia baba, Raila Amolo Odinga, manake yeye amepigania nchi na kitu mbali ametoka ni mbali, mbali ametoka ni mbali. Yeye ndo Nelson Mandela wa hii Kenya, wa hii Kenya. Ningeomba wakae na babu chini, wakae na Sakaja chini, wakae na hao wengine chini, wa discuss mambo mingi ili ground wakuwe stress free, ndio amani. Juu hapa mbele
Sasa
nataka
ungeambia kwa, yaani unaambia Raila bila Babu hakuna amani.
si ati bila babu hakuna amani. Juu Baba pia si mimi naheshimu baba kabisa na tunaheshimu baba.
Usiku wa manane, nataka nikuulize swali. Oh, babu ndio Raila ama Raila ndio babu?
Kulingana na pia in future, siku zijazo,
In future.
in future,
Siku zinakuja mbele.
mbele, juu baba pia amechoka, ameshatupigania, amechoka.
Yes.
Sasa pia tunataka atuachie mtu, lakini pia anajua kiroho yake, lakini hawezi sema, manake baba pia ni mtu ako na roho ngumu na anajua, lakini ako na roho ngumu, sio roho ngumu ile mbaya, lakini anajua.
Hakuna roho ngumu aje. Mtu ya roho ngumu ni ule mwenye akona tabia bana, huyu jamaa ni roho ngumu mbaya. Sijasikia ati mtu anasema bana huyu jamaa ni roho ngumu na ni mtu mzuri.
Watu wanasema wanataka kingpin ya baadaye, kama baba pia amechoka, manake tutaki kusumbua baba pia mambo na matia gas kila saa kila saa kila saa kila saa kila saa, kulingana na
Usiku uko one time ama two time?
mimi siwezi pinga serikali,
Usiku uko one time ama two time? Niko na video yako hata naweza kuwekea kwa simu yako. Usiku uko one time ama two time? Wapi simu yangu?
kwani tena
Usiku simu yangu iko wapi? Usiku uko one time ama two time?
mimi si pale baba yuko ndo niko.
Usiku nitaleta simu yangu hapa nikuweke video yako.
Ilikuwa
Usiku uko one time ama uko two time? Kama uko one time sema niko one time. Kama uko two time, watu wa one time wanakusikia niko live. Wako wa two time, watu wa one time pia wanakusikia, two time pia wanakusikia.
Saa zingine mdomo inaweza teleza kama umekasirika.
So uko two time, mdomo inakasirika, unarudi two time, one time, sikuelewi.
Kama unaweza mdomo
Aya, uko one time, mdomo inateresa.
ukikasirika kidogo, kama umenyanyaswa mahali.
Sasa wewe ni mtu wa one time ama two time? Siku two time, lakini ukinyanyaswa kidogo.
Mimi niko tu tamu.
Yaani wewe uko two time lakini ukinyanyaswa unakuja one time.
Umeshaniona kwa one time mimi? Umeshaniona? Hizo mapicha hata zimepigwa na watu wengine, umeniona hapo? Umeona usiku wa manane?
Aya, usiku watu wamekuwa wa mnyoro, wewe ukuwa mnyoro. Watu wamekuwa State House, wao sijakuona State House. Kwa nini hukuenda State House sasa wewe?
Si mlipanga usiku.
Usiku nimekuuliza kwa nini wewe haukuwa State House?
Kulingana na ile ni ya ile matamshi ya one time, ya one time, ya one time, wakasema ati yo mimi niko huko,
Matamushi matamushi ya uko one time.
na walisema ati hiyo nini safari ilikuwa imeahirishwa,
Usiku nimekuuliza kwa nini haukuwa kwa State House?
hawakunichukua, nyinyi ndio mlikuwa mnapanga. Hawakunichukua, hao ndio walikuwa, kuna wale walikuwa wanapanga.
Niambie tu Omosh, hukunichukua wewe ndio ulikuwa umepanga. Unanificha kwa nini? Haukunichukua wewe ndio ulikuwa umepanga. Niambie tu.
A president ndiye alikuwa president
Haya. Usiku manane uko na simu, mtu akupata anaweza kupata kweli. Juu mimi nimekupata ndio, for example leo ni Saturday usiku.
ya
I think ndio nikupate naweza kutafuta one week upatikane. So mtu akikutaka anaweza kupata aje, ama unaweza kusema bado namba yako time pia time inaenda.
kwa namba yangu, kwa namba yangu, kwa namba yangu ni 0707 693 057, 0707 693 057.
Na mahali penye mtu anaweza kupata nayo,
Mahali penye
mtu anaweza kupata.
pale naishi, mimi naishi area Area ya Imani Children's Home. Muthaiga Zone. Muthaiga Zone.
Guys, naona time yetu ni mbaya sana. Time inaenda. Guys, I think tukimalizia tuko Landos Cafe and Lounge. Hapa ndio nafanya masomo zangu hapa ndani ya hoteli. Hapa Landos tuko na vitu mingi.
Nadwa penjo
Youth odenyo, youth ywak, youth nyiero.
Itho jony. Itho jony adier kirado
Usiku modho pi, modho pi. Gini kethre ka sani, modho amodha pi. Haya.
Inaweza kuwa zimeboot.
Though iko na charge. Hii house na iko na moja.
Modho pi, modho pi, modho.
Ah,
Kamodho riyo iya.
Ni moja tu ina charge.
Gwen pido yo mado bede.
Ingine stima ina charge.
Egwen pido yo mado bede.
Bora tu tukue rada na mic.
Sawa, hebu set basi. Kama hakuna tuweke simu teketeke.
Hmm?
Kama hakuna tuweke simu. Ah, hii ilirekodi iko sawa. Wa connectia
Tuipe 5 minutes.
5 minutes.
Hebu play hiyo audio.
Iko sawa, nimeisikiza.